Nyuki wanaweza kuwa wadogo sana, lakini ni kati ya viumbe wanaoogopwa sana na viumbe wengine, ikiwemo binadamu. Kila tunapoona nyuki, tunajua wazi hilo ni eneo la hatari. Uhatari wa viumbe hawa si katika ukali wao, bali katika umoja na namna wanavyofanya kazi au kufanya mashambulizi kwa kushirikiana. Tumekuwa na wadudu hao kwa maelfu ya miaka. Sasa ni wakati wa kufahamu kiundani, kuanzia namna wanavyomchagua malkia, wanavyowasiliana na namna wanavyoishi kutokana na vyeo mbalimbali. Lakini pia nitakueleza ni nini usifanye endapo nyuki wameanza kukushambulia. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wataalamu wanaeleza kwamba kuna aina karibu 2000 za nyuki, lakini katika hao wanaangukia katika makundi mawili makubwa. Kuna nyuki wanaoitwa solitary bees. Hawa wakati mwingine wanaitwa carpenter bee. Hawaishi kwenye makundi kama nyuki wengine, wao huishi mmoja mmoja wakati wote. Na mara nyingi nyuki wa aina hii hutengeneza kisehemu kwa ajili ya kuishi, iwe katika mbao au katika mti. Nyuki hawa wanafanya kazi kubwa sana katika uchavushaji, yani pollination, japokuwa watu wengi hushindwa kuwatofautisha, pamoja na kundi la pili la nyuki ambao wanafahamika kama social bee. Hawa ndio tunaowaona wakiishi na kutembea katika makundi. Hawa ndio nyuki wa asali na wakati mwingine huitwa bumblebees. Nyuki hawa wanaishi kijamii sana, na katika maisha yao kuna mgawanyiko wa madaraja, vyeo pamoja na majukumu. Nyuki hawa wanaishi katika makazi wanayoyaita colony, na huko ndiko kuna vyeo na majukumu mbalimbali. Ni kama jamii fulani. Huko cheo cha juu kabisa anakaa malkia. Huyu kazi yake kubwa ni kutaga mayai na kuhakikisha kuwa nyuki wa kutosha wanazaliwa. Huyu hulindwa na wala hana kazi nyingine ya zaidi ya hiyo. Daraja linalofuata ni nyuki wafanyakazi, yani workers. Hawa ni nyuki wa kike ambao kazi yao ni kufanya ulinzi wa eneo, kuwatunza nyuki wadogo wanaozaliwa, lakini pia kuhakikisha wanatengeneza masega ya asali na kuhakikisha ulinzi unakuwa mkubwa maeneo hayo. Daraja la chini kabisa ni nyuki wa kiume ambao wanaitwa drones. Hawa kazi yao kubwa ni kujamiana na nyuki malkia ili aweze kutaga mayai mengi. Hawafanyi kazi nyingine yoyote, na jambo la kusikitisha ni kuwa drones hufariki mara moja baada ya kujamiana na malkia. Wacha tuzungumze kidogo kuhusu malkia wa nyuki. Malkia wa nyuki huzaliwa kutokana na mayai ya kawaida yaliyorutubishwa, lakini yeye hali chakula cha kawaida kama nyuki wengine. Malkia tangu utotoni hulishwa chakula maalum kinachojulikana kama royal jelly. Huu ni ute unaozalishwa na nyuki vibarua. Dutu hii yenye virutubisho huchochea maendeleo ya viungo vya uzazi vya malkia na kumfanya awe na umbo kubwa sana tofauti na nyuki wengine. Utofauti wa malkia wa nyuki huanza kabla hata hajazaliwa, kwani mabuu wanaotarajiwa kuwa malkia hulelewa katika seli maalum zinazoitwa seli za malkia na huwa na maisha ya kishua tangu akiwa katika hatua ya mabuu. Licha ya kwamba nyuki malkia huishi maisha mazuri, lakini akishakuwa mkubwa kazi yake huwa ni nzito, kwani kwa siku anaweza kutaga mayai mpaka 2000 hasa akiwa katika msimu mzuri. Lakini pia nyuki huyu ana uwezo wa kutaga mayai kwa njia mbili, iwe ni mayai yaliyorutubishwa na nyuki wa kiume ambao ndio drones na yale yasiyorutubishwa. Mayai yaliyorutubishwa hukua na kuja kuwa nyuki wa kike ambao ni wafanyakazi, na mayai yasiyorutubishwa huja kuwa nyuki aina ya drone ambao kazi yao ni kujamiana na malkia kisha kufa. Jambo la kushangaza kuhusu malkia wa nyuki ni kwamba anajamiana mara moja tu katika maisha yake, na anapojamiana na hujamiana na idadi kubwa ya drones, kisha hutunza mbegu za nyuki hao katika mwili wake na huanza kuzitumia kurutubisha mayai katika maisha yake yote. Malkia pia anaishi maisha marefu ukitofautisha na nyuki wengine, kwani nyuki huyu anaweza kuishi mpaka miaka 5. Kama kiongozi, malkia wa nyuki ana kazi ya kuhakikisha eneo analoishi linakuwa salama na nyuki wengine wanakuwa na utulivu. Hivyo ili kutoa ujumbe wa kutaka utulivu, malkia wa nyuki huachilia kemikali fulani inayoitwa pheromones ambayo hutoa harufu fulani inayofanya nyuki wengine kutulia na kuanza kufuata utaratibu. Malkia wa nyuki anapoanza kuishiwa kemikali hii, iwe kutokana na umri au kwa sababu nyingine, wafanyakazi wake yani workers bees huanza kumwandaa malkia mwingine ili kuja kuchukua nafasi hiyo.
Nyuki wana macho mawili makubwa ambayo kila moja lina lenzi ndogo ndogo kadhaa zinazowawezesha nyuki kujua mabadiliko ya mwanga, hivyo wanatambua maua yako wapi au waelekee wapi. Pia wana antena ambazo huwasaidia kuhisi kemikali, tunaweza kusema kunusa kemikali hizi ikiwemo ya malkia wa nyuki. Mabawa ya nyuki yana uwezo wa kupiga mara 200 ndani ya sekunde, jambo linalofanya nyuki wawe kasi sana. Watu wengi wanaogopa nyuki kwa sababu ya uwezo wao wa kuchoma mtu sindano, na kwa lugha tunayopenda kutumia ni kwamba wanang'ata. Sasa kazi ya kung'ata hufanywa na sindano ambayo imeunganishwa moja kwa moja kwenye kifuko cha sumu. Nyuki wa asali wao wana sindano yenye miiba miiba fulani, ndio maana wakikung'ata sindano hubaki ndani ya mwili, lakini kwao huwa hasara pia, kwani akishafanya hivyo naye huenda kufa. Lakini kwa upande mwingine kuna nyuki wengine ambao wanaweza kukung'ata mara kadhaa bila ya sindano zao kuchomoka. Shambulizi la nyuki ni hatari sana, kwani unaweza kupoteza uhai. Kama nilivyokueleza kuwa nyuki hufanya kazi kwa ushirikiano, hivyo wanapoamua kukushambulia unaweza kupoteza uhai ndani ya muda mfupi endapo hautapata msaada au kujiokoa. Kuna mambo unatakiwa kuyafanya ili nyuki wasiondoke na uhai wako pale unapojikuta kwenye mashambulizi. Kwanza kabisa, ukiona nyuki wawili au watatu wanakufuatafuata, usidhani hiyo ni bahati mbaya. Ondoka eneo hilo mara moja, kwani mara nyingi hiyo huwa ni onyo baada ya nyuki kukuona wewe kama hatarishi kwao. Hivyo kabla ya kukushambulia, nyuki wanatumia ustaarabu, wanatuma wawili waje kukuonya ili uondoke. Lakini endapo utaendelea kukaidi na kujaribu kuwapiga au kuwaua, basi unawapa nafasi ya kurudisha taarifa kuwa wewe si mtu mwema, na ndani ya muda mfupi maelfu ya nyuki wanaweza kuja kukushambulia. Kama usijaribu kuwafukuza kwa mkono kama vile unataka kuwapiga fulani hivi, hii huwafanya kuona wewe ni hatarishi na unataka kuharibu usalama wao, hivyo haraka sana hujiandaa kujitetea. Lakini pia usijaribu kuwaua nyuki hao, kwani nyuki akifa anatoa harufu fulani inayowapa tahadhari nyuki wengine kuwa kuna hatari. Hivyo ni lazima wawe makini kumlinda malkia, na hii inamaanisha kupambana na chochote kinacholeta hatari kwa malkia. Jambo la mwisho ni kuziba pumzi. Nyuki hutembea kwa kufuata harufu, hivyo endapo wanataka kukushambulia na hawajaja wengi, basi hakikisha unabana pumzi, kwani kwa kufanya hivyo ni kama unawapofusha, kwani wao hufuata kitu wanachokitaka kwa kusikilizia mawimbi ya joto, lakini pia kwa kuangalia mwanga fulani. Lakini kwa binadamu watakupata zaidi kwa kufuata mawimbi ya joto. Hivyo unapobana pumzi, basi unawazuia kuweza kujua uko wapi. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.